Raja Casablanca na Al Ahly, mechi ya kisasi, kwa sababu msimu uliopita alimfanyia
Ehe, najua alimfanyia mauaji afu alimfanyia mauaji ya kinyama, yani kuna matokeo fulani alikuwa sio ya mpira. Yani kama kuna udhulumishi fulani ulifanyika. Ushanielewa? Yani kuna mechi nzuri sana kwenye klabu bingwa ambazo hutakiwa hata moja kuikosa yani. Ukiangalia hata Mamelodi, ushansoma.
na Esperance de Tunis.
Ehe, yani kuna burudani mno mzee wangu.
Mtu anacheza mpira draft na mtu anakimbia muda wote.
Ehe, yani kuna burudani mno mzee wangu. Yani usikose hata mchezo mmoja.
Vipi Mamelodi unamuona kichomoka kwa Esperance de Tunis?
Mamelodi, mzee wangu mimi nakwambiaje mashindano ya klabu bingwa yanashangaza.
Yanashangaza.
Yaani yanashangaza.
Usiyemtarajia anatarajika.
Yaani usomtarajia ukamkuta yule yupo fainali. Eh, mzee wangu, yaani anashangaza. Mashindano ya kafu yanashangaza mzee wangu. Yaani usijisaulishe. Ukishanga karata zako vizuri, unapata matokeo mazuri. Ila tuangalie ili tujifunze. Tujifunze, tuangalie tujifunze. Nimefurahi sana sasa hivi watu shirikisho tumeangalia kwa sababu ya Yanga. Manake Yanga ingetoka shirikisho tusingeangalia nani wa kutuwakilisha. Tumeangalia shirikisho mmoja hapo mimi. Michezo yote ya Yanga shirikisho mimi nimeiangalia. Umeona, na baadhi ya michezo mimi nimeiangalia. Ushanielewa? Na klabu bingwa vile vile tumefuatilia.
Umefuatilia.
Kwa hiyo tunavyoangalia michezo klabu bingwa shirikisho, umeona kuna kitu kikubwa sana tunajifunza. Nyumbani, ugenini, vitu vikubwa sana tunajifunza. Ipo siku moja ndoo litakuja tu hapa. Kama sio shirikisho, klabu bingwa mmoja hapo ataleta tu.
Sio mwaka huu.
Mwaka huu
Mbona kama upata kigugumizi?
subiri tumtoe Wydad.
Alafu ndo utapata kauli sasa.
Tukimtoa Wydad Simba analeta.
Ah, kumbe shule iko hapo tu. Mmoja tukimaliza basi.
Huyu na huyu mwenyewe sio kusema afungiki.
Anafungika tu.
Tukifanya utulivu, yani unajua Simba siku zote anapiga mpira mkubwa. Hiyo haifichiki. Ila Simba kirekebisha yale makosa yake yale.
Ukatili huyu.
Yaani ule akiwa mkatili kama na tulivyofanya na Oloya. Mbona Mwarabu tunamzika papa, afu kaida Mwarabu nyizi keni tu. Maiti inatakiwa izikwe haraka pale pale, na tunamwekea shahidi kwa Mkapa pale.
Sisi huku tutasoma tu 40.
Sisi huku tutamaliza tu pale pale, tunamkafini pale pale, tunammaliza pale pale. Lakini sio kusema eti Simba tengeneze. Simba hakuna mechi ambayo alokabwa eti asitengeneze nafasi. Si umeona mechi ile pale na Oloya kule kule kwao, tumetengeneza nafasi ngapi?
Nafasi kibao.
Sasa hiyo mechi na tunamfunga huyu bwana nani Vipers ana bahati akapata bahati kufunga goli moja. Tumekosa goli ngapi? Kwa hiyo Simba huyu huyu Wydad tukitumia yale matatizo yetu yale, anakufa tango manne yule.
Chama alimchukua mtu pale.
Hapo hutuamini mzee wangu. Hutuamini.
Nchi itasimama hii.
Na wataongea vitu vya ajabu mno.
Utasikia hawa bongo.
Ehe, lakini sisi sasa hivi tunawakumbusha.
Hali ya hewa.
Tukitulia, tukitumia, kwa sababu sisi mpira mwingi kama kawaida yetu, kawaida yani. Ila zile chances zile John Barek kama moja ya pili anaweka. Mwarabu tunamzika hapa hapa. Kule kwao sisi tunapeleka nini tu? Ulisi wa marehemu tu bwana, huyu kidogo alikuwa na kitanda alivyokuja kutafuta maisha Tanzania. Umeona eh? Hii simu yake, umeona hizi pesa zake.
Hamtaki dhuluma nyinyi.
Si hatutaki dhuluma, tutapeleka tu vitu vyao kwa wazazi wao basi. Lakini kama kumzika wazazi wao washatoa ruksa, tunamzika hapa hapa.
Tumalizie na hili la mwisho. Bruno Gomes Barroso haukuwa usajili ulioimbwa na pia watu wengi hawakuwa wanamtarajia, hatimaye katarajika. Sasa hivi anahusishwa na vilabu vya Kariakoo. Wewe unadhani kwa nini kumekuwa na chagizo nyingi sana za vilabu vya Kariakoo kuchukua tu wachezaji kutoka huko? Ni shida? Ni ubora wa wachezaji ambao wanakuja kwenye timu ndogo hizo wanauonyesha, ama ni uchache ama uhaba wa jicho la kutazama wachezaji nje ya mipaka Tanzania
Unaweza ukasema ni jicho, umeona eh? Au unaweza ukasema ni jicho. La kwanza unaweza ukasema ni jicho, labda saa nyingine sisi maskauti wetu wapo vizuri kwa kugundua vipaji kama vile. Umeona? Au unaweza ukasema vile vile nao yani kama uhaba tu sijui wa wachezaji, lakini mimi iko kitu sikiamini kama ni jicho au uhaba, hivyo vitu viwili mimi siviamini. Kwa mchezaji kama Bruno, hata yeye mwenyewe ukimuuliza unahitaji kubaki Singida au kwenda Simba na Yanga, hawezi kukwambia mimi nahitaji Singida, hata umuulize mara 100. Bwana hujashawishiwa, kwa sababu mzee wangu asikwambie, yeye mwenyewe Bruno anatamani kuchezea Simba. Mtu anatamani mtu kucheza na Chama.
au Yanga?
Hivyo mzee wangu, hapo kuna mchezaji gani hapa Tanzania hataki kucheza na Chama? Nitajie nani? Wa Simba au wa Yanga, nitajie nani? Huyo Mayele mwenyewe anatamani kucheza na Chama. Anajua urahisi ule wa Chama sasa hivi Mayele angekuwa na goli hata 30 mzee wangu. Mzee wangu Chama anakupa pasi kama anakuzungumza na mkono hivi, mpira kama utembei.
Yaani anakula afu anakupa wewe.
Yaani kama mpira utembei, unaweza kusema kama kaushika na mkono hivi kaufanya hivi. Mayele mwenyewe anatamani kucheza na Chama.
Hakuna mchezaji yote hapa Tanzania asiohitaji kucheza na Chama.
Sasa labda nikupe za ndani. Kuna michuano inaandaliwa msimu huu ligi zitakapoisha.
Ndio. Ndio.
Si vitaundwa vikosi viwili.
Ndio.
Wachezaji wanaocheza ligi ya ndani watacheza against na wachezaji wanaocheza ligi ya ndani ila wanatoka nje. Yaani wachezaji mfano kama Simba pale waliosajiliwa ambao si raia wa Tanzania wataungana na Wayanga, alafu Wayanga na Wasimba ambao wanacheza ligi ya ndani ambao pia ni wa Tanzania watacheza upande wao. Wewe unadhani itakuwa batwa namna gani?
Mzee wangu, kwanza kitu unachoniambia kama kitakuja kwa kweli ni moja ukuaji wa mpira yani. Ushansoma ni vitu fulani ambao hiyo unaweza kusema kama pre-season fulani majipa. Yaani wa kigeni hiyo sina kwa kigeni na wa ndani.
Na ndani wa kunyumba.
Hiyo wa kigeni na wa ndani.
Huku Diala huku Manula.
Mimi nitakuwa wa ndani.
Utaki kumwona Chama eh?
Chama nataka kumuona Chama si atacheza na wa ndani?
Utaki kufurahia show zake?
Kwani mzee wangu kitu anachokifanya Mayele si ya Mayele sipo Yanga. Mimi si nipo Simba. Mbona namkubali anachokifanya Mayele?
Ah.
Kwa hiyo hata Chama akifanya Chama hata kama akifanya kitu kibora akizuiliki, sikishaonekana.
Sio unalia kuna huku moyo unafurahi.
Ila mimi chama langu litakuwa wa ndani.
Wa kunyumba.
Ehe, kwa sababu mimi mwenyewe mimi Taifa Stars damu, Simba damu. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo uelewi.
Mimi ile timu inavyofungwa unajua inaniuma sana. Ndio maana mimi siku zote nalalamika na waandaaji wa mpira, wanashindwa kuiandaa timu ya taifa iliyokuwa bora. Ushansoma, timu inaandaa kwa hamasa tu.
Wanacheza sana mdomoni.
Lakini kitu ambacho kilichokuwa bora cha kusaidia miaka mitatu minne mpaka sasa hivi sijaona kuandaliwa. Na kibao vishapotea. Na tunapiga sana kelele. Lakini watu wanaenda kupiga kelele tunapopoteza matokeo. Bado tunaanza kupiga kelele shinani huku, tunapiga kelele kileleni. Ile ni kosa, usipige kelele kileleni. Tuanze shinani huku. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi kama mashindano yataandaliwa mimi nitakuwa wa ndani.
Au sio? Hebu nipangie kikosi chako cha wa kunyumba.
Kwa hiyo kwani ni timu zinakuwa ni mbili tu?
Ni wachezaji raia wa Tanzania sasa wewe mwenyewe unachagua yoyote yule.
Yaani hayo mashindano timu zinakuwa ni mbili tu.
Timu ni mbili tu.
Mechi zinakuwa ngapi?
Mechi ni moja.
Ni moja.
Eh.
Mimi pa
Yaani wanaocheza raia wa Tanzania ambao wanacheza ligi ya ndani na raia
wa ndani Aishi Manula,
Kapombe.
Shomari Kapombe, Hussein Shabalala Ugo, wamekufa mzee wangu.
Kumbe inakuja.
Wamekufa. Wamekufa mzee wangu. Wamekufa mapema tu.
Akati sasa, haya kati hujamaliza.
Kati pale kati natia Baka,
Baka Kennedy Juma.
natia Baka, natia na Dickson Job.
Unapata hadi kigugumizi.
Baka na Dickson Job kwa sababu silaha nazo nyingi.
Kweli.
Baka, Dickson Job.
Naam.
Shansoma, he. Tunaenda namba 6. Namba 6 pale wa ndani yupo vizuri.
Kuna Nasoro Kapama, Kevin Nasoro, Mudathir Yahya.
Mudathir haya Mzee wangu Mudathir haya yupo. Ushansoma. Haya, Mzamiru Yassin Selem, wewe mzee wangu amededi. Hapo bwana wangu wamekufa mapema tu.
Mtafua jitu hapo.